نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، جمع الكريم والحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na amani zimwendee kipenzi cha umma huu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kutekeleza moja miongoni mwa amri za Allah tabaraka wa taala, ikiwa ndani yake ina mafunzo mengi sana, amri ya khuruj fi sabilillah, kutoka kwa ajili ya kuwalingania watu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa muda huu nimependelea biidhnillah tabaraka wa taala niwazungumzie kuna kwa suala moja ambalo ni muhimu na ndio jambo ambalo walikuwa wakianza nalo mitume wetu alayhi wassalatu wassalam. Jambo lenyewe ni jambo la tauhid. La shaka kwamba mwimbo wa tauhid katika safu za Uislamu umekaririka kwamba tauhid, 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 lakini mshafikiria uhakika wa hii tauhid ambayo leo hii mtume wetu alayhi salatu wassalam ametumwa na Allah tabaraka wa taala. Ukisoma katika sura na aya utakuta Allah tabaraka wa taala akitaja stori za mitume alayhi salatu wassalam, wasema wote walikuwa wakiwaendea watu wao wanawaambia ani'budullaha ma lakum min ilahi ghayruhu, muabuduni Allah tabaraka wa taala, mola ambaye hamna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, hamna mola mwingine ila yeye. Ikawa ni lizaman ala dua, ni jambo la muhimu kwa maduati wanapotoka kwa ajili ya kwenda kulingania, jambo la kwanza walinganie tauhid. Inawezekana ukawa uko katika tauhid, walillahi alhamdu wal minna, na tushukuru Mola, msikiti wetu tulioko alhamdulillah ni watu wa tauhid, walillahi alhamd. Lakini kukumbushana kuna kwa swala zima la tauhid ndiyo dera na desturi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam anamtuma Muadh kwenda Yaman, anamwambia: ya Muadh, innaka taqdum ala qaumin ahli kitab falitaku awwal ma tad'uhum an yashhadu an la ilaha illa Allah. Wewe unaenda kwa watu wa ahli kitab Yaman, Mayahudi na Manasara, waenda kwa watu wa ahli kitab, jambo la kwanza walinganie kwanza waabudu Allah tabaraka wa taala, sema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah ndiyo desturi ya maisha ya Waislamu na ndiyo dira ya maisha ya Waislamu. Falidhalika, mtu anapotoka jambo la kwanza awalingania watu kuna kwa tauhid. Inawezekana watu wakawa ni wa tauhid, lakini kuwakumbushia. Sababu gani kuwakumbushia? Mimi nawaambieni ndugu zangu katika imani, na jambo ambalo naliamini katika safu zetu sisi, walillahi alhamdu wa sunna wal jamaa, tuna shaka na tauhid kwamba sisi ni watu wa tauhid, lakini kuna baadhi ya ndugu zetu mpaka leo imma yantamuna ila sunna, wanajiegemeza katika sunna, ama ila ghairi sunna, lakini wakifikiwa na masaib na shadaid yaljauna ila al-asnam, yaljauna ila al-aslam, yaljauna ila, wakifikiwa na matatizo wanarejea katika masanamu ama wanarejea katika mizimu. Ni wangapi katika Waislamu utawafahamu mpaka leo wanaamini? Ni wangapi katika Waislamu mpaka leo utawafahamu katika masala ya biashara wanaamini mambo ya uchawi? Ni wangapi mpaka leo katika safu za Waislamu tawaelewa wanaamini ya kwamba matatizo haya yaliyoko pengine ni ukame ama pengine ni njaa ama pengine ni shida, kwamba sababu ni mtu fulani? Mkaona watu wote wamekaa, sasa tueleza hali ni ngumu, mathalan ya kimaisha, hali ya kimaisha ni ngumu. Waislamu tunakosea. Mimi naambia Waislamu, ukimwona Muislamu analalamika kusema hali ngumu na ikafikia akatoa maneno mabaya kuelezea wulatul umur, viongozi, kwa kuwasema vibaya, hutamwambia aende akahakikishe tauhidi yake, sababu tauhidi yake na mashaka. Allah tabaraka wa taala kutufungulia mambo ya riziki ametuambia ma uridu minhum min rizq.
Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah ndiye mtoa riziki. Kwa nini leo ulilie riziki kwa Samia Suluhu? Wallahi wa billahi wa tallah, hali hii mnayoiona ngumu ya kimaisha, hali hii ya tabu utaiona, hata akaingia babako utawalani itakuwa hivyo. Madamu umepangia wewe kufa maskini, umepangia wewe kuwa riziki yako ni kadhaa, na nitatajaza uweze kupetuka ile riziki yako, na kama umepangiwa chako kitakuwepo. Haya ni katika matunda ya tauhid. Ndio maana tuambie Waislamu jambo muhimu la watu kukumbushana ni tauhid. Yawezekana mtu akawa asema tauhid, akaona kwake tauhid sababu yeye haabudu masanamu, kwa sababu yeye haendi katika Islam, kwa sababu yeye hatumii nyota tu, lakini kuna baadhi ya mambo anakosea. Miongoni mwa mambo hayo ni haya. Imetokea tatizo kidogo, anakaa na kuzungumza na kusema mpaka maskani za watu Waislamu wamekaa wanawasema watawala. Na hii si katika akida ya Sunna wal Jamaa. Katika akida ya Sunna wal Jamaa ni kutokuwasema watawala, sawa akawa ni kafiri ama akawa ni Muislamu. Kizungumza maneno haya kuna baadhi ya watu watakaya, lakini ni nini? Turudi katika tauhid, tauhid ya Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika ulama atuambia kutokamana na haya madhara ya watu kuacha tauhid, ikafikia wakifikiwa na matatizo ama wakifikiwa na shadai ama wakifikiwa na mabala yote, wanakimbilia ima katika masanamu ama katika mizimu ama katika mambo mengine. Akawaambia na hawa ambao wanalaumu watawala wao kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha ama kutokamana na jeuri walionao watawala wao na dhulma wanaowafanyia. Anawaambia kullama ahdatha an-nasu dhunuban ahdatha sultanuhum fiha uquba. Kila watu wanapozua matatizo, wanapozua madhambi, Allah tabaraka wa taala anawafanya wale watawala wao wanazua matatizo, wanazua adhabu. Sababu ilivyo asili ni kwamba ukifanya kosa lazima uadhibiwe, kuna kanuni umefanya, umekosea. Sasa kwa sababu umekosea tauhid, ikafikia mnawalaumu watawala mambo ambayo kwamba wao sio laisu malu bidhalik, wao sio wahusika wa mambo hayo. Allah tabaraka wa taala akawafanya watawala wenu waanzishe makosa ama waanzishe adhabu dhidi ya makosa mnayoyafanya. Kwa nini? Mmekosea misingi ya tauhid, mmekosea misingi ya. Lakini tukisema turudi katika aqida, turudi katika manhaj ya sunna wal jamaa, manhaj ya salafu salih, utakuta Waislamu tuelekea katika aqida ya sawa na tunafanya intimaa katika aqida ya sawa ambayo itakuwa haina matatizo ndani yake, na huna yatahaqqaqu kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itahakikika hapa pale watu wataposimamisha la ilaha illa Allah kweli wala ilaha. Falidhalika kuna haja ya Waislamu wakae madarasani waisome tauhid, isiishie tu mitaani yasemwa tauhid, lakini wewe ndio ukitokea tatizo wakimbilia kwa waganga. Ikisema tauhid, wasema tauhid, ukitokea tatizo wewe ndio wanaume watawala. Imetokea tatizo wewe ndio wakimbilia katika Islamu na Islamu. Kuna haja ya Waislamu turudie katika aqida ya sunna wal jamaa na tufunue vitabu vya tauhid, tusome. Kwa nini mliopata neema ya kuwa ahlu sunna wal jamaa mna advantage kubwa sana ya kutengeneza. Inawezekana umekubali sunna alhamdulillah, lakini kuna baadhi ya mafunzo katika sunna hukuyapata bado. Kwa hivyo inabidi ukae darasani uyapate, kuhakikisha kwamba akida yako ni sawa, inasimama, hutakuwa na tatizo. Na ukifa ukiwa katika akida, man mata ala tauhid was sunna falyabshir, ambaye kwamba atakufa katika tauhid na sunna basi awe na bishara njema. Kaifa la, vipi sio hivyo? Na Mtume alayhi salatu wasalam atuambia siku ya kiyama, baada ya watu wote kuingizwa peponi na watu kuingizwa motoni, wale watu ambao watakuwa walikuwa ni Waislamu wana aqida, pengine walikuwa na makosa duniani, Allah tabaraka wa taala atawaadhibu qadra akhtai, sababu sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tuamini ya kwamba mtu atakapofanya makosa yakiwa ni makubwa, tahta mashiati Allah tabaraka wa taala, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Allah akitaka anamsamehe, Allah akitaka anamwadhibu. Na akimsamehe basi atakuwa amemsamehe kwa huruma yake, na akimwadhibu atakuwa amemwadhibu kwa hikma yake na uadilifu wake. Sasa hawa watu ambao wataingizwa katika moto wa jahannam pengine walikuwa ni Waislamu, lakini walikuwa na akida ya sawa. Walikuwa na akida ya sawa. Makosa, sababu Muislamu haepukani na makosa. Waman minna la yadhnibuna, ni nani katika sisi ambaye kwamba hana makosa? Wote tuna makosa. Utakuta wewe pengine ulitukana watu, Pengine uliiba, pengine ulizini, pengine ulifanya kitu gani. Haya makosa mtu anatuama katika makosa haya. Na ndio maana zimeteremshwa hizi shaara, mathalan aya haddu sariq, hadi ya mtu anaoiba akatwe mkono. Zama za Mtume alayhi salatu wassalam, kuna baadhi ya watu walikatwa mikono. Walikuwa ni kina nani? Walikuwa ni masahaba, masahabiyat walikatwa mikono. Zama za Mtume alayhi salatu wassalam, kuna watu walipigwa hadi ya zani. Walikuwa ni nani? Baadhi yao walikuwa ni masahaba ridwanullah ta'ala alayhi. Falidhalika kusema kwamba wewe ni maasum wa man la, utakosea. Sasa haya makosa utayofanya, sisi akida yetu tuamini ya kwamba yaum al-qiyama tahta mashi'ati Allah tabaraka wa ta'ala, utakuwa chini ya utashi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Tofauti na anavyoitakidi baadhi ya mapote yaliyopinduka kusema kwamba murtakibu al-kabira kafirun mukhalladun fi an-nar. Amma nahnu ahlu sunna wal jamaa fanaqul anna murtakibu al-kabira tahta mashi'ati Allah tabaraka wa ta'ala, yule ambaye kwamba afanya madhambi makubwa anakuwa chini ya mashia ya Allah tabaraka wa ta'ala. Sasa hawa watapoingizwa motoni kwa uadilifu wa Allah tabaraka wa taala, itafikia wakati Allah atawaambia akhriju fi an-nar, watoeni motoni kullu man kana fi qalbihi la ilaha illa Allah, yoyote ambaye kwamba katika moyo wake kumekuwa kuna chembe ya la ilaha illa Allah, maana akuwa ni mshirikina alitakidi la ilaha illa Allah. Wa hadha huwa at-tauhid, hadha huwa at-tauhid wa hadha huwa thamaratuhu. Hii ndio tauhid na haya ndio matunda yake. Angalia leo makosa aliyoyafanya Muislamu yote, yaum alqiyama aambiwa mtoweni katika moto madamu alisema la ilaha illa Allah. Na uqubatu shirk ambao ni aksa tauhid, ni Allah tabaraka wa taala amezungumza, amwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Amwambia tumekupatia mafundisho ya Mtume Muhammad, amani iwe juu yako, ya kwamba mafundisho haya tuliyapatia pia waliokuwa kabla yako, kwamba la in ashrakta, ukifanya shirki ukamshirikisha Allah tabaraka wa taala, ukamlaumu fima la yaqdir alayhi illa Allah, ukamlaumu bashar, ukamlaumu mtawala, ukamlaumu mtu, ukaenda katika masanamu, ukaenda katika azlam, ukaamini nyota, ukaamini mambo hayo ya namna nyingine, ukavaa inaitwaje ile mashingoni, hirizi. Kuna ile hirizi, acha hirizi, ni hirizi, na hirizi, ukavaa hirizi ukiitakidi kwamba inakulinda, ukawa waamini mikosi. La in ashrakta, ukifanya shirki, maki haya mambo ukiyafanya, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yatashuka, yataporomoka, wala takunanna min alkhasirin, utakuwa ni katika watu ambao wanapata hasara. Ana atahadda, mimi nawafanyia challenge wale wote ambao wanafanya shirki. Baadhi ya aima unakuta mtu ni imamu wa msikitini lakini ana azlam, unakuta mtu ni imamu wa msikitini lakini ana hirizi. Hawa tunayo imamu wa msikitini lakini hasali akiamini sijui kitu gani. Ndio nimekaa na ikhwa nikawa nawaelezea kidogo kisa cha mmoja katika wanazuoni akiitwa Sheikh Muhammad Amani Al-Jami rahmatullah ta'ala alayhi, katika wanazuoni wakubwa wa sunna wal jamaa. Alikuwa asili yake ni Ethiopia, lakini alikaa katika daula ya Saudi. Huyu Imam Al-Jalil asema alikuwa na mwalimu wao katika nchi ya Ethiopia. Huyo mwalimu wao alikuwa ni katika watu hawa watu masufi. Masufi mara nyingi wanakuwa hawafuatilii katika masala ya aqida. Hawafuatilii masala ya aqida. Ndio ukakuta mshirikina, ukakuta kadhalika. Huyu bwana alikuwa ni msufi, shekhe wao la kisufi kubwa. Sasa lile shekhe la kisufi, shekhe yule wa kisufi akawa ikifika darasani, akiingia darasani kwake afundisha vijana wake. Ukifika muda wa sala, wale vijana watoka waenda msikitini kusali, yule shekhe wa kisufi wamfunika shuka. Chumbani kwake anakaa kitandani kwake wanamfunika shuka. Wakishamfunika lile shuka, anatulia pale, vijana watoka waenda zao kuswali msikitini. Wakimaliza kuswali wanarudi, wanafika wanazunguka katika ile hilqa ama katika ile sarira alokaa shekhe wao. Wakishazunguka wanasimama vijana, wanashika lile shuka, wanaanza kulipepea namna hii, wanahesabu moja, mbili, tatu, kisha watoa kwa haraka lile shuka.
Wakitoa yule imamu wafanya kama vile ghosti limeanguka. Ashtuka. Akishtuka vile anawaambia mmetoka Maka kusali. Leo adhuhuri mmetoka Maka kusali. Mmekutana na mtu fulani anawasalimia. Mmekutana na mtu fulani anawasalimia. Imamu alikuwa kalala kitandani, hawa ameenda kuswali, warudi awaambie ametoka zake Maka kusali. Ikhwani, maona madhara ya kutokuwa na akida. Na mtu amekaa amini, wewe umemfunika mtu shuka, umemwacha kalala. Wewe kusali msikitini washuka, ulimfunika wewe shuka, wamaliza watoa lile shuka. Alafu anakuambia katoka Maka kusali. Sasa ndio yule shekhe wa Shekhe Imam Ahmad Jami alipokuwa akielezea historia, asema alikuwa ameelezea mwalimu wake. Mwalimu akamwambia, antum mafarika mushkila, ni wa Afrika mna matatizo nyinyi. Ndio maana tuambia wa Afrika tuna dini tuiga tu. Dini ya Kiislamu, dini ya Waarabu, dini za kikafiri, dini za kizungu, nyinyi hamna dini nyinyi. Sasa wewe Mwafrika kweli mtu anakwambia kaenda kuswali Makka na wakati umemwacha ndani. Pia muda wa Ethiopia kuswali na muda wa Makka wa tofautiana, hata kutumia jiografia utumia. Nini? Kutokuwa na akida. Sasa mtu ukiwa na akida sawa, mambo haya hayatakusumbua na utakuwa katika basira na utakuwa katika dini na hidayah. Hii ndio neema ya tauhid. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atuthubutishe katika tauhid na atufishe katika tauhid, kwani mtu akifa katika tauhid faqad mata ala khairin wa khairin wa khair. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.